Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
MWAKINYO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema, ukiniuliza what I think about my boxing career now ni kufika mahali ya kuwa naweza kupiga simu kwa tajiri kama Davis Mosha na kuzungumza naye lugha za biashara na sio kupiga piga simu za mizinga kama ambavyo imekuwa mifano ya ndugu zetu wengi waliopita ambao tunao kwa evidence High Street. Binafsi nilichagua ni bora kukosa kwa mipango ya Mungu kuliko kuwa mfano mbaya usio wa kuigwa katika jamii, na ukifika hapo ndio utajua Tanzania ina watu wa aina gani. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kana kwamba amewajibu watu ambao wanambeza sana sasa kwenye misimamo yake kuelekea kwenye pambano ambalo lilikuwa linapigwa upatu kati yake yeye na Twaha Kassim Kiduku mwaka huu 2024. Kuna baadhi ya watu waliweza kutoa maoni kuhusiana na Hassan Mwakinyo kuweka pingamizi kwenye mambo kadhaa, hasa kuelekea kwenye hili pambano baada ya Hassan Mwakinyo kuonekana kama anapenda pesa kubwa kuliko uhalisia wa mapromota ambao mara nyingi sana wamekuwa wakisimamia mapambano yao kadhaa. Lakini pia Hassan Mwakinyo aliweka wazi kwamba anatoa wiki mbili tu ili aweze kusaini pambano ambalo angepanda ulingoni dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Sasa hivi vyote watu wakawa wamevijumlisha na kumlaumu sasa Hassan Mwakinyo kuona kama anamkimbia Twaha Kassim Kiduku, japo yeye mara kadhaa ameweza kuwajibu kusema kwamba ndoto yake kubwa ni kufika mbali kutokana na malengo ambayo amejiwekea, hasa kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo alisema kwamba haoni kama lina faida yoyote, japo alikubali kupigana na Twaha Kassim Kiduku ili aweze kuwafurahisha mashabiki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameona isiwe tabu, amejaribu tena kuwakumbusha baadhi ya wadau ambao wanaendelea kumlaumu kuhusiana na kucheleweshwa kwa makubaliano mazuri kuelekea kwenye pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Na hasa hasa kwenye huu ujumbe amejaribu kuzungumzia namna ambavyo anafikiria kuhusiana na malengo yake hasa katika mchezo wa masumbwi, lakini pia kwa uwanda mpana jinsi anavyoielewa biashara ya masumbwi. Hassan Mwakinyo ameenda mbali zaidi, amesema kwamba katika mchezo wa masumbwi yeye anachotaka kuweza kutengeneza nafasi yake nzuri, hata baadaye akizeeka asije akasumbua watu, lakini pia asije akafedhesha mchezo wa masumbwi baada ya kuonekana kwamba watu waliishi katika hali ya ustaa, mwisho wa siku wanakuwa wenye hali duni sana. Nisome kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, alafu baadaye pia mimi na wewe tutakutana kwenye comment tuweze kuambiana hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo kina ukweli kiasi gani, hasa hasa kwenye kutengeneza malengo ya kile ambacho anaamini yeye kitamweka katika mstari mzuri hata akiwa uzeeni, lakini pia mipango ambayo anaitengeneza ili baadaye asije akalaumu watu wengine. Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema, ukiniuliza what I think about my boxing career now ni kufika mahali ya kuwa naweza kupiga simu kwa tajiri kama Davis Mosha na kuzungumza naye lugha za biashara na sio kupiga piga simu za mizinga kama ambavyo imekuwa mifano ya ndugu zetu wengi waliopita ambao tunao kwa evidence High Street. Binafsi nilichagua ni bora kukosa kwa mipango ya Mungu kuliko kuwa mfano mbaya usio wa kuigwa katika jamii, na ukifika hapo ndio utajua Tanzania ina watu wa aina gani. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, kama ambavyo ameweka wazi kwamba kwa upande wake amechagua kupata kitu kizuri, kitu ambacho kitampa mfano mzuri kwenye jamii hata baadaye akiwa amestaafu katika mchezo wa masumbwi. Lakini pia amezungumza namna ambavyo itakuwa rahisi kwa upande wake ikifika wakati anapigiana simu na matajiri wanaweza kuzungumza biashara, tofauti na kupiga piga simu za mizinga, mtu anaomba msaada mara kwa mara, kama ambavyo yeye kwa upande wake anasema kuna baadhi ya watu tunaoishi nao mtaani walishapita kwenye nafasi ya kuweza kufanya kitu kikubwa, lakini wakawa wameshindwa kufanya kitu kikubwa. Na kwa upande wake amechagua kukosa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na sio yeye mwenyewe kufanya mistake. Sasa kauli hii ukiangalia kwa undani zaidi unaona ni jinsi gani kwa upande wake Hassan Mwakinyo amekuwa akitamani kuona pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku likishamiri na likineemeka kwa pesa nyingi ambayo wakati mwingine inaweza ikawafurahisha wao wenyewe kwa kusogea Kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na mara kadhaa tumeweza kusikia mabondia hao akizungumza. Hata mwenye Twaha Kasim Kiduku alikiri kwamba pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku litakuwa pambano kubwa, sasa kutokana na mwitikio wa wadau kukubali kuona wanalitamani kulishuhudia pambano hili. Kwa hiyo anaamini ya kwamba hata pesa ambayo mapromota wanawafuata na kuitaja inaweza ikawatosha, japo kwa Hassan Mwakinyo bado haamini ya kwamba kuna promota ambaye anaweza akaandaa pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Yes, na msimamo wake Hassan Mwakinyo ndio huo. Hapa tafsiri yake ni kwamba matajiri wekeni mzigo wa kutosha kwa Hassan Mwakinyo endapo mtataka kushuhudia pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Mwamba ameendelea kupigilia msumari namna hiyo. Je, kwa upande wako, kwa huu ujumbe ambao ameuzungumza Hassan Mwakinyo kutengeneza career yake boxing ikakaa vizuri, alafu baadaye tumwite boss, asiwe mtu wa kutaka misaada tena kutoka kwenye jamii, lakini pia awe mfano wa kuigwa kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye career ya boxing. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwenye hili? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.